Yeye katoa tu.
Katoa akamnunulia Anjella gari. Sasa naye Anjella namkumbusha, huu ni wakati wake sasa wa Anjella kukaa kufanya kazi. Aache vilevi.
Vile vigani
Anjella, acha vilevi, asilewe sifa. Usilewe sifa, ulevi wa sifa ni mbaya. Shukuru kwa kiasi, usikufuru. Maana sasa Anjella anashukuru mpaka anapitiliza. Zuchu ametekeleza wajibu wake wa kukupa gari, ni wajibu wake kama mwanamke mwenye mafanikio Afrika Mashariki, ni wajibu wake. Anjella anatakiwa kusema asante, asishukuru kwa kupitiliza, atakufuru Mungu. Aache kilevi cha kushukuru, ashukuru kwa kiasi. Anapomshukuru utafikiri Zuchu sasa kawa Mungu. Zuchu kaplay part yake, ni wajibu, kwa sababu Mungu amempa riziki, na Zuchu asingotoa tungeandamana atoe.
na kadi ikampa, hajataka uongo.
Hajataka uongo, amenyoka na kadi kampa, tulia, fanya maisha, akaya. Najua Anjella sasa ataweza kumove kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lakini sasa asiwe mtumwa. Yaani sio akimwona Zuchu tena shikamoo shikamoo. Zuchu ametekeleza wajibu wake, fumi lilai. Na Zuchu kama anataka Anjella afike mbali, ampe kolabo.
Sio kumsaini sasa.
Ah, asimsaidie. Wakimsaidia Wasafi atakuwa maskini. Asisainiwe kule.
Kwa mpe koraba au sio?
Ampe kolabo moja tu. Akimpa kolabo moja akatoboa.
Okay. Sawa, watu wanasema kitendo cha Anjella kupewa gari ni kama vile kuna kitu kimemwathiri Harmonize, kwa sababu Harmonize akumwachia gari kama anaonekana vile mnafiki akumsaidia yule mtoto, japokuwa mwenyewe Harmonize alishukuru hilo swala kwenye stage.
Ah, unajua kitu kimoja, unajua binadamu tupo tofauti. Mimi moyo wangu tofauti na moyo wako. Mimi hapa mfano na mimi nina roho ya kutokukubali kushindwa. Ambao roho hiyo kuna mtu ananiambia sio nzuri. Labda vitu vingine kukubali kushindwa. Kwa kila binadamu ana roho yake. Harmonize Mungu hakumpa roho labda ya kusema kuachia mali kiwe pesa pesa. Pengine anaangalia historia alipotoka yeye, kwa kuachia mali kiwe pesa pesa ni gumu. Sio dhambi kumpokonya gari, sila kwake. Kwa sababu ni kupokonya wewe mic labda ya kwangu, sipati dhambi kwa Mungu.
Mali yako.
Nimechukua mali yangu. Kwa hiyo nikitaka nikupe au nisikupe. Kwa hiyo Harmonize Mungu hajampa moyo huo, sio dhambi. Yaani Mungu hajampa moyo wa kusema nikuachie gari. Sio dhambi. Na sio kama kufanya hivi eti Harmonize maskini ana hela. Lakini pia muulize wakati Harmonize huko anaipokonya gari alikuwa na nani? Alikuwa na nani?
Na Kajala.
Nakuuliza alikuwa na nani? Sasa utatoa gari, wewe unamjua huyo unamtaja, unamjua umjui?
Hatari wewe.
Nilikuwa nalipwa milioni 2, nililipwa 500,000 kwa ajili ya huyo. Kwa hiyo muda mwingine tusimlaumu Harmonize. Tujue kipindi kile Harmonize nyuma alikuwa nane. Imagine sasa hivi Anjella ndio angekuwa anatoka Konde Gang, alafu nyuma yuko Posh. Yule angeondoka na gari na nyumba angejengewa.
Vyote vya kwako.
Yaani angeondoka na gari na nyumba angejengewa kwa sababu Posh hana roho ya kwa nini.
Kweli kabisa.
Posh hana roho kwa nini?
Ya kwa nini nakubali.
Lakini mwanamke aliyokuwa naye Harmonize mwanzo alikuwa na roho mbaya. Alikuwa na roho. Harmonize alikuwa afanye lolote, utasikia punguza. Mimi Harmonize kile mkono naye akanipa milioni 2. Alipokuwa na yule mwanamke akanipa 500,000.
Kama simango tena.
Ya masimango, unalisha siku amenilisha supu bila maji. Supu nimekunywa sebuleni pale, supu ya samaki bila maji, ndizi kavu. Kweli Harmonize wewe inamuuma anashindwa kusema. Nikamwambia mtaniua hapa, nitaka bwana tumbo. Sebuleni supu kavu.
Kama usema.
Ndugu yangu ananiangalia sana, ndugu yangu hapa anateseka, supu kavu kwake pale.
Okay.
Lakini nikaelewa mwanamke wana nguvu hawa watufai.
Ushawishi.
Mwanamke ana ushawishi. Yule Anjella angekuwa saizi yuko na Posh. Pale yupo na Posh, angeondoka na gari na nyumba angejengewa.
Nakubali.
Na hela angepewa. Hata wale kina nani wale?
Kina kili.
Kina Kili wangeondoka na hela nyingi. Saizi kina Kili wamepotea wale kwa sababu walipigwa msongo na ule mwanamke.
Hajulikani wako wapi, kusini au?
Wewe unajua hawajulikani Mburahati, hawajulikani wako Mwenge, hawajulikani wapo kaskazini.
Okay.
Mburahati wanazunguka usiku kucha, mko wapi? Hawaonekani
Okay, sawa. Yako wamepoa.
kabisa.
Bwana, suti zako zinaonekana ni expensive tu.
Hii bwana ashukuriwe Mheshimiwa Waziri Juma Aweso.
Okay.
Tulikutana Kizimkazi, akaambia Mwijaku nakupa zawadi ya kaunda suti. Amenipa kaunda suti hiyo unayoiona. Ameniambia amenunua shilingi 3,800,000. Mimi ni nani nisiivae? Leo nimeivaa, nimeitinga, saizi natoka zangu ofisini, naenda zangu sasa mtaani kutafuta kupambana na dunia.
Na hii yote ni expensive life.
No, upepo ukishakubali umekubali. Upepo ukishakubali umekubali, kwa sababu yeye mtu aliokuwa naye karibu namba moja na mimi niko naye karibu. Kwa hiyo wote tunapambana kuhakikisha kuwa nchi hii inapiga hatua, nchi hii inapata mafanikio na mafanikio yamepatikana.
Sawa. Watu wamepiga picha na rais, lakini picha ya Mwijaku ni tofauti.
Kabisa.
Mazungumzo na Mheshimiwa Rais, mazungumzo na Waziri Mkuu wa nchi Tanzania.
Sio dakta.
Watu wakasema Mwijaku kuna vitu ambavyo kuna namna ana ushawishi, mama anamsikiliza Mwijaku.
Kabisa. Kabisa. Unajua sio tu unapiga picha, unapokaa pale unazungumza nini? Wakati niko na utaangalia wengine wanapata bahati ya kupiga picha, wengi wamefumba macho. Yule muuza magari anafumba macho.
Najiamini.
Hajiamini. Mimi kama utakuwa umefuatia kwa ukurasa wa Crown utaona kuna video anaipiga naongea na Mheshimiwa Rais. Nilivyoenda pale tukawa tunaongea. Mama akawa ananiuliza, vipi vijana wenzio mnaona mpo katika right track? Nikaambia hakuna kijana ambaye ana manunguniko na wewe. Vijana wote zamani tulikuwa tuna manunguniko, tulikuwa tunabanwa. Sasa hivi mama haujatubana, umetuachia uhuru. Tunafanya tunavyotaka katika maisha yetu. Nchi inaenda, riziki zinapatikana, kazi zimekuwa nyingi. Akanambia hawana changamoto, kabisa hakuna kijana mwenye changamoto sasa hivi. Labda changamoto, ukiniambia changamoto kubwa mama, watu wote walikuwa wanataka kuja Zanzibar. Sasa wangelala wapi? Akaniambia hiyo kweli ni nje ya uwezo wangu. Akaniambia ndio changamoto kubwa, watu wengi walipenda kuja huku, mahoteli yamejaa. Lakini nikawa naambia mama, nchi imefunguka, vijana wanapata riziki sasa hivi, kila mtu akikaa sehemu yake akifanya kazi anapata hela, vijana wanalipa kodi. Mama deni huna. Akamwambia unasema kweli Mwijaku? Nikamwambia mama, nakwambia kweli. Na ndio maana leo naomba nipige picha na wewe, nende nikaipost Instagram, nikaipost X, nikaipost TikTok, niwaambie watu ujumbe wenu nimeupeleka vijana wenzangu.
Okay.
Leo kuna kijana na manunguniko, kila nyinyi hapo online nimeona mmekuja na chombo. Zamani mlikuwa mnatembea kwa mguu nyinyi. Lakini naona mmekuja na chombo.
Tumepauka.
Hii yote ni kwa sababu ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Zamani wewe unaanza online ulikuwa ndevu hazikai hivi.
Kweli kabisa.
Ndevu nyekundu mpaka nikuuliza wewe ni albino. Umeona? Lakini baadaye ukaambia hapana, wewe upo sasa. Sio kama kwa albino ni kitu kibaya, lakini ulikuwa unaingia ulikuwa hueleweki.
Sababu nilikuwa sieleweki, nywele za vumbi.
Lakini sio kitu kibaya, upo vizuri. Sasa hivi unakula maisha. Hii yote nchi imefunguka.
Mama amepanua wigo. Online sasa hivi hatubanwi, kodi sio kama zamani, mambo mepesi tu.
Unaona? Unaona sasa? Unaona?
Ukifanya entertainment bure.
Ndio.